Info Channel. Subscribe now.
Asante sana kwa kuendelea kwa nasi na tunaomba basi uzidi kwenda nasi. Subscribe channel ya Gangana Info Channel. Kama kawa naitwa Halid Ali Gangana. Tumebahatika kukutana na Dr. Isaac. Dr. vipi?
Ase fresh mwanangu, mambo vipi?
Salama, habari yako?
Ase namshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Ah, imara kabisa.
Leo ilikuwa ni siku ya madaktari Tanzania. Ina maana ni Tanzania na ya dunia ni lini ama ikoje? Maana kuna siku hizo za dunia na Tanzania.
Hii ni kwa Tanzania peke yake.
Husika.
Ndio maana unaweza kuona nimevaa ID yangu hapa imeandikwa Tanzania Doctors Day, ambayo hii ni ya pili tangu tumeanzisha, lakini zaidi ya miaka 50, lakini tangu tumeanza kuadhimisha rasmi leo ni ya pili, mwaka wa pili.
Dunia pia inaadhimisha, lakini
Sasa inaweza kuwa kila nchi inaadhimisha, lakini kwa kwetu sisi Tanzania ilikuwa tuadhimishe mwezi ujao, mwezi wa tatu, lakini kutokana na nafasi ambayo tumepata mgeni rasmi alikuwa rais, kwa tukapata chance leo kama tufanye leo. Yeah.
kwa nini inakuwa ni mwaka wa pili isiwe miaka mingi zaidi? Madaktari mpo siku nyingi sana,
Yeah, chama kilikuwepo lakini hakikuwa active sana kutokana na changamoto ambazo zilikuwepo kipindi cha nyuma. Nafikiri kipindi cha nyuma kulikuwa na changamoto nyingi za watumishi, mishahara, huduma na vitu kama hivyo. Kulikuwa na changamoto nyingi. Sasa
lakini pale ndio takiwa chama kiwepo pale.
yeah, nafikiri kutokana na watu waliokuwa nyuma, sisi kwa sababu chama kina almost miaka 50 na kitu. Kwa sasa sisi unaweza kukuta tumezaliwa tumekuta chama na bado wengine wamezaliwa wamekuta chama na bado wapo ambao wanaendelea. Kwa maana sasa labda kizazi hiki ndio kimeamua kwa kabisa kuadhimisha kwamba ndio tunakuwa sasa tunaadhimisha kila mwaka.
Kwa kifupi tu kwenye hili, rais alikuwa mgeni rasmi, kilichozungumzwa mmekubaliana nacho, na mnaonaje sekta ya afya kwa sasa hivi Tanzania?
Tunamshukuru sana Mungu. Tofauti katika miaka hii minne ni tofauti na miaka mingine ya nyuma, au tunaweza kusema tangu tunapata uhuru mpaka leo, kwa sababu ndani ya miaka minne rais amefanya mambo makubwa sana. Nakumbuka rais amechaguliwa kuwa rais ilikuwa ni kama siku ya 4 au ya 5, alifanya ziara ya kushtukiza katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, na akakuta baadhi ya wagonjwa walikuwa wanalala chini, na akatoa amri vinunuliwe vitanda vya kutosha, na akatoa jengo moja ambalo lilikuwa linatumika na umati zamani kwamba liwe linatumika na hospitali. Kwa hiyo since that day kukaulu haba, hata leo ukienda Muhimbili huwezi kukuta mgonjwa ambaye analala chini. Na isitoshe vifaa tiba tumekuwa navyo vingi sana vya kutosha kwa sasa, kwa sababu kwa Tanzania hospitali kama Muhimbili, Moi, JKIC pale taasisi ya moyo, sasa hivi tunafanya operation pale mzee bila kupasua. Yeah, yani ni kitu kidogo sana mzee, tunafanya operation ya asubuhi, jioni mgonjwa anaamka na kunywa chai, kesho anaenda zake nyumbani. Kwa maana tunamshukuru tumepata vifaa tiba vingi sana. Kwa sasa hivi uhalisia vifaa tiba naweza kusema kwa Tanzania ni 90%, kwa sababu kwa sasa mpaka nchi za jirani wanakuja kwetu kwa ajili ya kuja kujifunza na kufanya matibabu. Hiyo ni hatua kubwa sana ambayo tumeifanya kwa Tanzania.
Ni kweli bilioni 30 tunakumbuka wakati anaingia, na rais wakati yupo sasa hivi kwenye budget zimeongezwa bilioni 200, na kwa hiyo ni kitu kingine.
Yes, kutoka bilioni.
Lakini kuna yule wa kawaida mwananchi nalalamika gharama za matibabu ni kubwa sana, na hili swala la bima ya afya kuna umuhimu kwa yule ambaye analalamika gharama za matibabu hilo?
Yeah, ni kweli hilo limearise hata leo. Tulikuwa na wadau wengi, mmoja wapo akiwepo NHIF ndio bima ya afya kama mdau ambaye
Ndiye kama NHIF hakuwepo leo, kwa nini?
alikuja baadaye, mkurugenzi alikuja, lakini kuna matters ambazo tayari zilikuwa zimesha arise kuhusu issue ya bima ya afya, kwamba unaugua leo huna chochote mfukoni, au familia inaugua huna fedha mfukoni kwa ajili ya kufanya matibabu. Sasa kwa hiyo tukio ambacho tulikuwa tumeshauri kwamba kuna jitihada ambazo kwa ameshaanza kufanywa na wizara ana TAMISEMI I think. Yes, kwamba mpaka ifikie 2020 kila kaya lazima iwe na bima ya afya. Ndio maana sasa utaona kuna NHIF alafu kuna ICHF, ile bima ya afya ya jamii ambayo sasa ile ina cover, ile kadi moja inaweza kakava watu sita na ni bei rahisi sana, 150,000 kama sijakosea, ya kaya watu sita, na itasaidia sana kuwa kila mwana. Zamani ilikuwa kwamba mtu apate bima ya afya lazima awe mtumishi wa serikali.
Kuna utegemezi wa wale ambao unawahudumia, hata wewe mtumishi kunachagua, yani kuna chaguzi pale, yani baba, mama, mtoto, nini, wengine wa karibu huwezi kuwahudumia.
Yeah, ni kweli. Yeah, it's true. Yeah, ni kweli. Na hiyo bado inaendelea. Kwa hiyo hata mimi naweza nikaangalia labda wewe ni baba yangu nikakukatia ile watoto, mke, nani. Hiyo bado inaruhusiwa, inaweza kufanyika na ni kitu kizuri sana.
Okay, ni kitu kizuri sana. Kwa utaalamu wako, kwa nini dawa zinakuwa zinauzwa sana bei?
Sasa hicho kitu pia kimearise leo.
Kwamba rais sasa hivi anasisitiza sana mambo ya viwanda. Sasa tulikuwa tunashangaa kwamba baadhi ya dawa inaweza kawa inatoka India au inatoka China au inatoka wapi. Na hii sasa imekuwa, unajua nchi yetu ni nchi huria na biashara, mtu anaweza kafanya anavyojisikia. Mtu anaweza kaamua kwa nini sitengeneze dawa hapa, inaweza kawa bei ghali kuitengeneza. Akaamua kuliko niitengeneze, bora mimi niende ninunue India, ni transport kutoka. Inategemea sasa mtu na anavyotaka, lakini tuna viwanda ambavyo vinatengeneza dawa. Kwa mfano kama tuna viwanda Shelys tunavyo. Sasa shida ni kwamba ule ubora. Na sasa hivi dawa zote za serikali kwenye vituo vyake vyote vya serikali tunapata dawa kwa vendor mmoja ambaye ni MSD. Only MSD ambayo ndo anatusambazia dawa kwenye vituo vyote. Yeah.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.